Mwanaume ameumbwa au ametawaliwa na kitu kinaitwa fikra. Na kupitia hicho kitu kinachoitwa fikra, kuna tabia mbalimbali huwa zinaibuka kutoka kwa huyo mwanaume. Na moja ya tabia ya wanaume ya kwanza, mwanaume ni mtatuzi wa changamoto. Wanaume wengi, asilimia kubwa, hii ni katika tabia zao, kwamba wao wanapokuwa na jambo au wanapokuwa na changamoto wanafikiria namna gani anatakiwa kuitatua. Na pindi unapomkabidhi pia jambo lako, mara nyingi huwa wanatamaa ya kuliona linafikia wapi au mwisho wake unakuwa wapi. Hiyo ni asili yao kama ambavyo Allah amewaumba. Lakini pia kwa kupitia hii tabia yao ya kutatuzi wa changamoto, mwanaume amekuwa ni mtu ambaye ana tabia ya anapenda kushindana, anapenda kuwa juu. Wanaume wengi hawapendi kuwa chini. Na hili najua wapo wengi wanaojua au walishawahi kuona kwamba hawa viumbe wao ni siku zote wanapenda kuwa juu. Na ukiona mwanaume ananyenyekea au anakuwa chini, basi akuwa si kwa jambo lingine isipokuwa ni kwa ajili ya maslahi. Ndio unaweza ukamwona mwanaume akajishusha au akanyenyekea kwa sababu anajua kuna kitu anakipata katika kunyenyekea huko. Tuchukue mfano tunapokuwa katika hali ya uchumba. Mara nyingi wanaume wengi huwa wanakuwa wanyenyekevu sana, wanaweza kuwa ni wakarimu sana. Kila utakachokitaka, utakachokiuliza, utakachokiomba utapatiwa, kwa sababu anafanya hivyo akijua kwamba kuna kitu anakitaka, na anajua kwamba mwisho wa siku mwanamke ili niweze kumuoa lazima nikubaliane na kile ambacho anakitaka. Kwa hiyo utaona mapenzi mengi, maneno mazuri, utapewa kila unachokihitaji, utanunuliwa hiki, utanunuliwa kile. Hapo ni kwenye maumbile kwamba huyu anaweza kuwa chini kwa sababu tu ya maslahi. Sasa twende kwenye swala la kuolewa. Sasa ikishafika umeshaolewa, unaanza kuishi. Yule mwanaume sasa ile tabia yake ya kuwa juu, tabia yake ya kujionyesha kwamba yeye ndio kila kitu, utaanza kuiona taratibu. Na hapa ndo wanawake wengi huwa tunaanza kupata kitete kwamba mbona huyu jamaa kama niliishi naye wakati ule tunawasiliana kwenye uchumba hakuwa hivi. Na unakuta wanawake wengine sometimes wanaweza kutumia maneno kama mfano, lau ningejua kama una tabia hizi mimi naona usingenioa. Ni kwa nini? Kwa sababu kipindi kile hakuwahi kujionyesha, hakuwahi kujipambanua yeye ni nani. Kwa sababu alikuwa ananyenyekea ili ampate huyo mwanamke. Kwa hapa, kwa wanawake ambao tunatambua au tumepitia au tunaweza kupitiwa na ujumbe kama huu kwamba tujue hayo ni katika baadhi ya maumbile yao. Na ukishajua kwamba hili ni katika maumbile ambayo Allah amewaumbia, basi kwako itakuwa ni rahisi kuendana naye na kujikuta ndoa zenu zinakuwa zenye furaha na hazipitii changamoto. Ama jambo la pili, mwanaume kupitia hicho kipengele cha fikra, mwanaume ni mtu anayependa kujitegemea, ana hisia za kujitegemea. Kisaikolojia wanaume wengi ni watu wa kujitegemea, wanapenda kupambana kipekee pekee, wanapenda kuficha mambo yao. Si rahisi mwanaume kukuta anaeleza vitu vyake vyote. Anaweza kukwambia baadhi na baadhi akakuficha, lakini tunatakiwa tujue kwamba hayo ni maumbile yao. Sasa ikiwa hutambui, ndio unakuta migogoro mingi inatokea kwenye ndoa, kwa sababu mwanamke anakuwa hatambui kwamba hizi ni katika tabia ambazo Mwenyezi Mungu amewaumbia wanaume. Unaweza kukuta mwanaume anakueleza, unaweza ukajiuliza, ukauliza swali akakueleza jambo kidogo sana. Kwa wale ambao wenye ufahamu utajua huyu kuna vitu kanificha, hajanipa vyote kama ambavyo nimetarajia. Lakini kwa sababu unajua haya ni maumbile yake, hapawezi kutokea mgogoro. Tofauti na yule ambaye hana elimu juu ya saikolojia ya wanaume, anaweza kujikuta wanaanza kugombana, anaweza kujikuta akaanza kujenga hisia au dhana mbalimbali kwamba mwanaume mume wake hamheshimu, mume wake hampendi, mume wake anamficha mambo yake.
Mwingine anaweza kwenda mbali zaidi akahisi kwamba mume atakuwa na wanawake au ana mpango wa kando ambao ndo wanaelezwa kila kitu. Lakini mimi niwaambie wanawake wenzangu, hizi ni tabia ambazo Allah amewaumbia hawa wanaume za kuficha ficha. Kwa hiyo ukishajua hilo, jitahidi sasa wewe kuwa unamrai katika yale ambayo unataka kuyafahamu. Utumie njia ya ushawishi zaidi kuliko kutumia ubabe. Hapo utataratibu, na sio kwa siku moja kwamba unaweza kujua kila kitu au akafunguka kwa kila kitu. Ila atakwenda taratibu, utajikuta unaanza kujua mambo mengi kuhusu mume wako. Ama tabia nyingine, wanaume hawapendi makelele, hawapendi maneno mengi. Mwanaume hapendi kuhojiwa hojiwa. Maneno mengi, wakati sisi tunapokuwa na changamoto, mwanamke unatamani kueleza, unatamani kumwambia kila ambacho unasikia kwenye moyo kinakuumiza. Lakini na kwa kuwa sisi tunapenda kuzungumza sana, unaweza ukajikuta unazungumza maneno, unazunguka, unaeleza, yani ilimradi tu uteme ile sumu ambayo ipo katika moyo wako. Sasa kulingana na maumbile ya wanaume ambao hawapendi maneno mengi na hawapendi kelele, wao wanataka unapokwenda kumueleza kitu, njoo ueleze kitu moja kwa moja, kuanzia mwanzo, kilianzia hapa, kikapita hapa, kikafika, kikaenda hivi. Lakini sio kilizunguka kikaenda vile, wao hiyo hataki. Sasa utakuta mwanaume mwingine anaona ni adhabu kukusikiliza. Anaweza akaamua aidha kukaa kimya au akaamua kukujibu majibu ya mkato ambayo mara nyingi kwetu sisi huwa yanatupelekea maumivu. Lakini pia mwingine anaweza kuamua kutoka kwa sababu anaona huyu mwanamke ni msumbufu, kila anaponiona yeye ni kesi, ni kesi. Wakati sisi tupo hapo au sisi tuna tabia ya kuzungumza, wao kwao hawapendi kuzungumza. Lakini pia mwanaume hapendi kuhojiwa hojiwa, kwamba akiwa mfano hayupo, unaweza ukampigia simu kwa mapenzi tu, kwa sababu sisi mara nyingi wanawake sisi ni walezi. Na naamini katika kulea tunalea watoto pia na waume zetu. Ukiona mtoto wako hajarudi nyumbani, kama mama unapata wasiwasi. Hali kadhalika kwa mume. Ikifika saa 2 mumeo hajarudi, sisi kawaida wanawake wengi utapiga simu kutaka kujua yuko wapi, utataka kujua anafanya nini. Sasa wanaume hao maswali hayataki. Mfano umuuliza mume wangu uko wapi? Mara kwanza anaweza akakukalia kimya au akakwambia niko sehemu fulani. Ukiona muda umekaa sana, mwanamke ukirudia tena unaweza kujibiwa unataka niwe wapi? Au mwingine akakujibu nipo angani. Sasa kupitia hili, kama mwanamke haijui saikolojia ya mwanaume, ndo pale unakuta mwanaume anarudi nyumbani, anakuta mwanamke kafura, mwanamke kakasirika, mwanamke kisirani kimempanda kwa sababu tu alijibiwa vibaya. Lakini sasa sisi ukishajua kwamba saikolojia yao hawapendi kuulizwa ulizwa, basi tunatakiwa kuepuka maswali ambayo yatakusababishia maumivu. Maswali kama hivi, mume wangu siku hizi unaniona nimenenepa au nimepungua? Anaweza kukwambia mimi naona umekuwa kifutu tu. Haya, mwisho wa siku utajikuta unakasirika kwa sababu tu umeambiwa wewe ni nini? Ni kifutu. Kwa sababu ya kero, hapendi kuulizwa ulizwa. Kwa hiyo kutokufahamu maumbile yao kunapelekea migogoro. Nitoe rai kwa mama wenzangu, kwa wanawake wenzangu, tuingie kwenye madarasa, tuingie, tutafute sosi mbalimbali, tuweze kuwasoma hawa viumbe ambao tunaishi nao. Na hii itatusaidia sisi kuendana nao katika maisha yetu ya kila siku. Lakini tabia nyingine ambayo wanaume wanayo, mwanaume hawezi kufanya jambo moja, hawezi kufanya jambo zaidi ya moja. Mwanaume anapofanya jambo moja, anataka afanye jambo hilo mwanzo mpaka mwisho. Hataki mtu yoyote amuingilie au aintervene kile anachokifanya. Tofauti na wanawake, mwanamke anaweza kufanya mambo manne kwa wakati mmoja. Mama anaweza kuwa anaangalia TV, wakati huo huo kambeba mtoto mgongoni, wakati huo anamsuka, wakati huo anaeleza, wakati huo anatoa maelekezo. Huyo ni mwanamke. Lakini mwanaume kama yupo kwenye masuala yake ya kikazi, ukimuuliza swali katika hiyo nafasi ambayo yupo, aidha asikujibu au baada ya hiyo kazi itapelekea mgogoro mkubwa sana.
Kwa wao kikawaida wakishika jambo moja, anataka jambo hilo liwe hilo hilo. Akiwa anaangalia TV, usianze kumwambia mume wangu, hivi unajua kwamba mtoto leo kachelewa kurudi? Yani utamvuruga. Au mfano, kuna siku wengine wanakubali kuagizwa sokoni. Unamwagiza mumeo sokoni, wao wanachotaka ni uandike kila kitu unachomwagiza. Kinyume na hapo, akishafika sokoni usimpigie tena simu kumwambia mume wangu nimesahau iliki. Anakwambia sasa kwa nini kuandika vitu vyote? Umepata basi pia sio tu iliki, naona nimesahau na kitunguu saumu ongeza. Mwingine anaweza akarudi bila kununua hicho kitu ulichomwagiza, vyote akarudi hajanunua. Na akwambia siku nyingine nendeni wenyewe na wala msiniagize. Au mwingine anaweza akarudi navyo, lakini akirudi nyumbani kama aliondoka na amani, basi anarudi na kakunja ndita, mawazo tena hakuna, mazungumzo hakuna. Kwa utajikuta tu mnapelekea mgongano wakati mlianza vizuri asubuhi yenu au mchana wenu, lakini kwa sababu umeshindwa kuitambua tabia yao kwamba wao ni watu ambao hawawezi kushikilia jambo zaidi ya moja, ukajikuta una intervene au unamuingizia mambo ambayo kwake anaona ni usumbufu. Kwa hiyo nitoe rai kwa ndugu zangu, tujifunze namna ya kuishi na hao viumbe. Mumeo akiwa anafanya jambo fulani na unaona kabisa concentration yake ipo katika hilo jambo, kama kitu unachokitaka hakina haraka, ni bora zaidi ukasubiri. Lakini kama unachokitaka kina haraka, basi njia inayopaswa kutumika iwe ni njia ya ushawishi na si vinginevyo. Mshawishi kuweza kufanya na jambo lako unalolitaka wewe kwa wakati mmoja. Anaweza akakuvumilia, akakubali kufanya. Ama jambo lingine, wanaume kisaikolojia si watu wenye kupenda kutoa sifa sana. Si watu wenye kupenda kutoa sifa sana. Mwanaume anaweza akawa anaona kitu ni kizuri, lakini kwa sababu maumbile yake si ya kusifia, akala au akakisifia tu kitu kizuri kwenye moyo, lakini hawezi kukwambia kwamba hichi kitu kizuri sana. Ataishia tu ku appreciate yeye mwenyewe kwa moyo na akaenda zake. Na wengi wao huwa wanakwenda zaidi ya hapo, wanaamini kwamba ukisifu sifu sana unambomoa mwanamke. Kwa anahisi akikwambia we ni mzuri, basi utavimba kichwa, atajikuta ananyang'anywa mke wake. Akikwambia wewe unapika vizuri, mwanamke utapata jeuri, unawezekana ukafanya tofauti na ambavyo yeye anataraji. Kwa hiyo ili kujiprotect mke wake asipate kujawa na kiburi, basi wao wananyamua kunyamaza tu. Hakusifii, unapika vizuri. Kwa mfano mwanamke, sisi tunapenda sana kusifiwa. Na sisi mambo madogo madogo sana ndio yanayotufanya tunahisi ndoa zina amani. Ambapo wanaume wengi nafikiri wao hawajui kama kuniambia mimi Shadya leo umependeza, kwangu inanitengeneza asubuhi yangu inakuwa ni nzuri, mchana wangu, na kwa sababu ile neno linabaki kwenye kichwa changu nikikaa kazini nikikumbuka tu mume wangu asubuhi aliniambia Shadya umependeza, siku hiyo mimi kazi nitafanya vizuri, siku hiyo nitazungumza na kila mtu, yani nitakuwa proud of kwa sababu tu nimeambiwa asubuhi nimependeza. Au mwanamke akipika chakula mume akarudi akakisifia, sisi inakuwa sifa. Lakini wanaume kwao si katika kasumba zao. Anaweza kula chakula na akawa analamba sahani, lakini asiseme kama chakula ni kitamu sana. Akamaliza akanawa, akafuta mikono yake, akaenda kuendelea na mambo yake. Sasa ikitokea hivyo, mwanamke mwenye kutambua kwamba huyu mume haya ni maumbile yake, nafikiri hakuto kutokea mgongano. Kwa sababu utasema hawa ndivyo walivyo, Allah ndivyo alivyowaumba. Na ndio maana nikasema mwanzo huko kwamba Mwenyezi Mungu anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hawawezi kuwa sawa wanaotenda kwa kujua na wale wanaotenda kwa kutokujua. Hatuwezi kuwa sawa. Mwenye elimu na asiyekuwa na elimu hawawezi kuwa sawa. Kwa ukiwa umeelimika juu ya tabia za mwanaume, utaishi katika maisha mazuri na utaendelea kufanya vitu vizuri zaidi, kwa sababu Unajua wao si katika maumbile yao kuwa na tabia za kusifia sifia. Wapo baadhi wachache ambao wanawake nao pia hata kwenye vikundi tukikutana utakuta wawili watatu atakwambia mimi mume wangu mashallah, hiyo anaweza kusema samahani, anaweza kusema asante, anaweza kusema. Ni wachache, lakini wengi ukikuta malalamiko, mimi mume wangu toka amenioa mwaka wa 16 usijai kusikia neno mke wangu umependeza, mke wangu nyumba nzuri, mke wangu chakula hajawahi. Sasa niliwahi kuwa na rafiki yangu mmoja zamani. Nilikuwa nikikutana naye yule dada, tulikuwa tunafanya naye kazi. Tukikutana kituoni unakuta amejipamba sana asubuhi. Na alikuwa akiniona anasema, Dashadi, umeniona nilivyopendeza, najua utasema kwamba nafanya makosa. Lakini siku moja nikaamua kumuuliza, hivi kwa nini wewe kila siku asubuhi unakuja umepaka makeup kiasi hiki? Akaniambia, Dashadi, niliona nitafute namna ambavyo mimi nitaweza kujipa furaha ya maisha yangu. Mimi napenda kupendeza, napenda kujipamba. Lakini mume niliye naye hana kasumba ya kusifia wala kuappreciate katika yale ninayofanya. Na mara nyingi ninapofanya kitu, yeye huwa anajifanya kama aone. Anasema mume wake anaweza hata akawa anakula chakula, akalamba vidole, akakomba sahani. Anasema nitamuuliza, vipi chakula kitamu? Anamjibu kawaida sana. Anasema alikadhalika hata kwenye kuvaa akiwa amependeza, wakati anajiangalia kwenye kioo anamuuliza mume wangu, vipi nimependeza? Anaambia kawaida sana. Sasa inataka mwanamke mwenye akili na mwenye kuifahamu saikolojia ya mwanaume ili aweze kuwa mvumilivu na asiache. Kwa sababu wapo wanawake wengi kwa kutokusifiwa unakuta anaacha kufanya mambo mazuri kwa mumewe. Kama alikuwa anapendeza anaacha, kama alikuwa anajipaka makeup kwa ajili ya mume wake anaacha, kama alikuwa anampikia vizuri basi anapika ili mradi tu kwa sababu mwanaume hana tabia ku appreciate. Jamani, hayo ni maumbile yao, na ili tuweze kuishi nao basi tutambue kwamba Allah ndivyo alivyowaumba na twende nao taratibu. Kadri muda unavyosogea, utakavyoendelea kumuelewesha, utakavyoendelea kumfundisha, ndivyo mwanaume huyu atakavyoanza kukop, na mwisho wa siku utaanza kuona siku moja moja una watoto watatu, unaambia leo mke wangu umependeza. Ujue wakati huo ndio umefika na ndio ameelewa somo la kwamba wewe unapenda kusifiwa. Sasa katika hizo tabia zote ambazo tumeziona kwa wanaume, kuna mambo makuu ambayo wanaume wanayapenda kutoka kwa wanawake, pamoja na hizo tabia zao ambazo nimejaribu kuzionyesha hapo baadhi, lakini kuna mambo ambayo mwanaume anayatamani kwa mke wake afanyiwe tu, na hayo mambo yanampa yeye furaha, hata kama hatakwambia, lakini haya mambo kila mwanaume akifanyiwa yanampa furaha. Mwanaume yoyote anapenda mwanamke wake awe na muonekano mzuri, au mkewe awe na muonekano mzuri, awe na mazingira mazuri. Nakumbuka wakati mimi nataka kuolewa, niliwahi kupewa usia na babangu mmoja, na akanipa nafasi ya kuuliza swali katika vitu ambavyo vilikuwa vinanipa mashaka. Wakati nakuwa nilikuwa nikiona watu wengi wakianza kupata watoto tu ndoa zinaanza kuyumba. Siku moja nikawa najiuliza kwa nini ndoa nyingi zinayumba wakati hao watu wakianza unaona kwamba wana mapenzi, yani mambo yanakuwa ni mazuri, lakini baada ya muda tu watoto wakianza kupatikana tu unaona mambo yanaanza, au baada ya miezi kadhaa mambo yanaanza kuyumba. Babangu alinijibu, huyo babangu mlezi, Mwenyezi Mungu amzidishie, aliniambia kwamba hakuna mwanaume anayependa kumuona mwanamke wake akiwa na mazingira machafu, akiwa na muonekano usiokuwa mzuri, muonekano wake ukapotea. Mara nyingi sisi tukiwa tunaelekea kwenye ndoa tunafanyiwa mambo mengi sana ya kumfanya mwanamke awe kivutio kwa mke wake, lakini tukifika kwenye ndoa wanawake wengi huwa tunajisahau. Kwa unakuta mtu anaishi kimazoea. Sasa akanambia hili ndio sababu mojawapo inayofanya wanaume wengi wanakimbia majumba yao. Mtu akianza kupata mtoto ndo anaanza kuwa rafu, na hakuna mwanaume anayependa kumuona mke wake akiwa rafu. Lakini jambo lingine akasema utii pale anapoamrisha. Yaani mwanaume wengi tabia zao wanapenda kutiiwa. Na ili mwanaume akupende, mtii katika yale anayokuamrisha, isipokuwa tu yale anayochupa mipaka ya Mwenyezi Mungu. Na wanawake wengi waliofaulu katika ndoa zao, ukiangalia hichi kipengele cha utii ni kipengele ambacho wanatembea nacho na ndio kinachowapa kifua mbele. Unaweza ukawa unapika vizuri sana, ukawa mzuri sana, ukawa unaweza kuvaa, unajua kila kitu kizuri, una mshahara mkubwa, lakini kama utii kwa mume wako ni mbovu, Hakuna ndoa itako, hakuna rangi utaacha kuona katika ndoa. Na ndio maana utakuta mtu mwingine anaweza kaja kwenye hiyo familia ambayo mwanamke ana kila kitu. Kama ni uzuri mashallah, kama kupika mashallah, lakini kila siku hawa watu wana magomvi pia. Sasa hao jamaa wanakuwaje? Mwanamke huyu jamaa anataka nini? Kumbe ndani ya ile familia kuna kitu ambacho mwanamke yule anakikosa, ambacho ni nini? Ni utii. Lakini wanaume wengi kupitia hii hadithi wanapenda vitu vyao vitunzwe, kutunza mwili wake, lakini pia na mali zake. Wanaume huwa wanapenda kuona mke wake akiwa katika namna nzuri, akiwa hayupo ajitunze kwa ajili yake, lakini pia atunze mali zake. Unaweza kukuta mwanaume anatoa oda kwamba nikiondoka hapa nyumbani sitaki fulani aje hapa, au sitaki kitu fulani kitoke. Lakini kwa mwanamke ambaye hajui maumbile ya wanaume na hana ufahamu katika kuendana na tabia zao, na kwa sababu ameshamzoea, basi anajikuta tu anaona kama ile oda haina maana. Atatoa kile kitu ambacho mume kamkataza asikitoe. Na unapokitoa siku akigundua, lazima moto uwake na ndoa inakuwa inaanza migogoro mikali. Kwa tukitunza mali zao, wanaume wanapenda kuonekana vitu vyao vinatunzwa. Wanaume wengi hawapendi wanawake wanaofanya israfu. Mwanaume azunguka akute chakula kimemwagwa, akute chakula kimeiva. Tupo hapo akute watu wanakanyaga vyakula. Wanaume wengi tabia hizo zinawakasirisha. Sasa ili wasikimbie majumba yetu, tujitahidi kuyafanya yale ambao wao wanatamani tuwe nayo, ili kuweza kuishi nao kwa wema. Kwa kumalizia, nitoe rai kwa wanawake wenzangu. Tumeona saikolojia ya wanaume kupitia baadhi ya vipengele ambavyo mimi nimevizungumza, na inawezekana vikawa vitatu kwa mumeo au vinne au vikazidi zaidi ya hivyo, lakini nina hakika katika zile nyanja ambazo nimezigusa, basi zitumie iwe ni sababu ya wewe kuepukana na migogoro midogo midogo au migogoro mikubwa na mumeo, kwa sababu tayari utakuwa unajua namna ambavyo unatakiwa kukwepa baadhi ya tabia ambazo kwake zikiwa zinakusogelea au tabia ambazo kwako zitakuwa zinakuletea shida. Lakini pia tujitahidi kusoma sana ili uweze kuishi na mtu, basi jifunze, soma strength na weakness zao. Jua wanaume wanapenda nini, jua mwanaume hapendi nini. Kwa kujua kwamba mume wako anapenda kitu gani, basi utakithirisha kuyafanya yale anayopenda, na ukijua mume anachukia yapi, basi utajitahidi kuyakwepa yale ambayo yanamfanya achukie, ili usije ukaziona hizi tabia ambazo nimezieleza.